Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Niko siku ya leo kuweza kusema na roho yako, nami nataka Mungu naye akaniongereshe ili nafasi ambayo tumepata mwaka huu na siku ya leo ikawe siku ya baraka ambayo Bwana ameweza akaiandaa siku ya leo, kwa sababu ninajua kwamba hii dunia tunapenda sana kuishi, tunapenda sana kusikia mambo yake, lakini siku ya leo ni vizuri pia kupatia Mungu nafasi. Chochote unachofanya, wewe unayenitazama, wewe ambao unanisikiliza, leo ni siku nyingine ambayo huwa nafurahia sana, kwa sababu Mungu amekubakisha uweze ukatubu, uweze ukafanya mambo makubwa kama yale Bwana atakavyokuwezesha siku ya leo. Hii dunia, ninajua kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na msichana wake, na hiyo hadithi inanifurahisha sana kwa sababu dunia si mzuri sana kuishikilia. Kuna mtu mmoja alikuwa na msichana wake na alipenda sana kumuoza, lakini akaambia mvulana mwenye ataweza kumuoza ni yule atashika pembe. Huyo mzee alikuwa na ng'ombe na walikuwa na pembe, lakini akaambia yule kijana atakayeoza msichana wake, kama hii dunia venye watu wanapenda kugoja goja, usigoja goje, nenda kwa Yesu, usigoja goje, jitoe, nenda kwa Yesu. Naona ya kwamba yule mzee akaambia wavulana, yule anataka kuoa msichana wangu, wewe nataka ng'ombe wako kwa zizi, wewe kazi yako ni kushika pembe, ile itakayokuja wewe shika pembe na uende naye. Wacha ng'ombe akaanza kuja. Ng'ombe wa kwanza akakuja na pembe kubwa sana. Yule kijana akasema, hii pembe nikishika itaniua, afadhali niwachane na huyu msichana. Akasema wacha nishike wa pili, maana aliambiwa ng'ombe ni watatu. Akasema wacha nishike wa pili, labda huyo ndio nitawezana naye. Na huyo mzee akamwambia basi uko na ruhusa ya kushika wa pili. Wa pili alipokuja akuja na pembe kubwa kuliko yule wa kwanza. Akasema hapana, sasa huyu nikishika ataniua. Akasema wacha ningoje watatu. Hata siku ya leo najua watu wakiambiwa waende kanisa wanasemaga goja kwanza. Wakiambiwa waache mambo mabaya wanasema goja kwanza, niko na nafasi, niko na miaka. Ninajua kwamba hata nawe umeshaambiwa labda uache dhambi, uokoke, uende kanisani, lakini unasema bado nina muda, labda nataka kuolewa, nataka kuoa. Lakini sikia, yule kijana akasema ya kwamba nangoja watatu. Lakini yule watatu alipokuja, sasa shida ni kuwa alipokuja hakuwa na pembe, na alikuwa ameambiwa nashika asike pembe. Nilikuwa nachekelea yule mzee nikimwambia kwamba mbona uliwacha wa mwisho awe hana pembe na ulikuwa umeambia kijana ashike pembe. Nikamwambia kwa, akaniambia kwamba ni kwa sababu watu duniani wanapenda mambo ya baadaye, hawataki mambo ya sahi, hawataki kugeuka. Na ndipo sasa angeshika wa kwanza labda ile pembe ilikuwa ya plastic, angeshika wa pili labda hiyo pembe ingengoka. Lakini sasa akagoja watatu. Watatu wakati ng'ombe alitokea hakuwa na pembe. Kwa hivyo hakuwa na nafasi ya kuoa, kwa sababu yule mnyama alikuwa hana pembe na alikuwa ameambiwa sheria ni kushika pembe. Kwa hivyo siku ya leo shika pembe siku ya leo. Hii mwezi usigoje ishe ya kwamba hujaenda kanisani. Usigoje hii mwezi uishe kabla hujaamua. Usigoje hii mwaka kuisha. Hii ndio mwaka wako. Usije ukagoja alafu pembe hakuna, kwa sababu wewe magonjwa ambayo inakuteza ni kwa sababu uligoja kushika ng'ombe yenye hakuwa na pembe. Na hata nawe siku ya leo ninafurahia jambo hilo, kwa sababu hata wewe utajifunza na mimi nitajifunza ya kwamba unapoitwa na Bwana, unapoambiwa jiingize katika roho wa Mungu, ingia pamoja pale na utakuwa kubarikiwa. Kwa hivyo najua kwamba kutoka siku ya leo ukiambiwa ya Mungu utaweka mbele, kwa sababu watu wapendi kuweka mambo mbele ya Mungu. Na siku ya leo utakosa kuweka mambo ya Mungu, ukute kwamba ile ulikuwa unagojea, kama yule kijana angeoa msichana, lakini akakuta sasa yule ng'ombe anaenda kushika sasa hana pembe. Wewe sijui kama unangoja nani, unangoja nini ili masaa iende ama ile siku ziende ama muda utembee. Usije ukakosa na utakuja kulia baadaye. Nataka niweze nikaomba ili Baba tukaweza kuonekana mbele zake kulingana na kazi ambayo Bwana ameweza akatupatia siku ya leo. Wacha niweze nikaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya siku na mchana wa leo. Nasema ni asante Baba kwa nafasi ambayo umeweza ukatupatia Bwana, tukaweza tukajumuika pamoja nawe. Roho wako Mtakatifu na malaika toka mbinguni ako pamoja na huyo msikilizaji na mtazamaji. Tazama nami unanipa nguvu siku ya leo ya kuweza kusimama na neno lako, maana wewe ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa kila jambo. Tusaidie kuamua wakati ambao unaofaa, ili Baba Yesu Kristo usije ukatuacha, Utukufu wa Bwana Baba ukaonekane. Baba tazama, ninakuomba Yesu Kristo ukaendelea pamoja nami, uinuliwe Baba na upewe sifa, na ni katika jina Kristo aliye mkombozi Baba naomba na kuamini, amen. Basi siku ya leo ama wiki hii, inajua kwamba tuko katika wiki ambayo Yesu Kristo alikuwa ni wakati wa mateso. Kanisa ambayo liliumbwa ni wiki hii. Wakikumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu, ndio kanisa mahali ambapo msingi wetu uko. Maana kama Yesu angefufuka hatungekuwa na kanisa. Kwa hivyo siku ya leo, wiki hii ni wiki ambayo inaanza Jumapili mpaka Jumapili, wiki ya ushindi, wiki ambayo tunasema ya kwamba ni wiki ambayo ni ya huruma. Ukweli wiki hii kama mtu hawezi akaokoka wiki hii, kama mtu hawezi akabadilika wiki hii ambao tu wiki hii ambayo inaendelea, wiki ya Pasaka, wakati Yesu anakufa na kufufuka, sijui. Hebu angalia, wacha tu nikupitishe tu siku hizi kadhaa kutoka Jumapili mpaka Jumapili ambao Yesu alifufuka. Siku ya Jumapili ndio ile siku ambayo Yesu alionekana akija Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda. Hii wiki inaanza na Jumapili. Watu wakafurahia, wakaona ya kwamba Yesu anakuja Jerusalem Jumapili. Na Jumatatu ilipofika, kwa sababu amefika Jerusalem Jumatatu, inanifurahisha sana. Ati Jumapili Yesu alipofika, Jumatatu akaenda kanisani, hekalu. Na alipofika kanisani alikuta watu wakifanya biashara. Hiyo kitu inanifurahisha sana. Yesu alikuwa ametoka muda mrefu akaenda kuhubiri. Lakini aliporudi Jerusalem, alipofika Jumatatu sasa, alikuta watu wakifanya biashara kanisani na wakawafukuza. Nilikuwa najiuliza siku ya leo, sijui kama kuna watu ambao Sunday wako kwa ibada mzuri sana, lakini Monday wakakutwa ya kwamba wanafanya biashara. Aidha katika, nimeshakuta watu, pastor anahubiri, lakini watu wako kwa Facebook, watu wako kwa WhatsApp, watu wako online, na si ati mahubiri wanasikiliza. Ni kwa sababu Yesu akaingia Jumatatu na akawakuta ya kwamba akawakuta wanafanya biashara, na Biblia inasema ya kwamba hiyo Jumatatu alifanya kazi ya kuwafukuza. Sijui kama wewe utakuwa mmoja wao wa kufukuzwa Jumatatu. Usikubali wiki hii Jumatatu iwe ni siku yako ya kufukuzwa, kwa sababu Jumanne ni wakati unakumbuka mambo ya Lazarus aliyekuwa amekufa. Dada yake Mary Jumanne alipata nafasi ya kuweza kuosha Yesu miguu na mafuta ya bei kali sana, mpaka watu wakalalamika. Sijui kama wewe kuna kitu umefanyia Yesu mpaka watu wakalalamika wiki hii. Ni nini hicho ambao sijui kama umefika kanisani wiki hii siku moja mapema mpaka watu wakalalamika, ama ukatoa pesa mpaka watu wakalalamika. Biblia inasema ya kwamba Jumanne ilikuwa siku mzuri sana, wakati dada ya Lazarus alitoa mafuta akapaka Yesu miguu mpaka watu wakalalamika, mpaka Judas anasema hata igeuzwa hiyo pesa isaidie watu. Lakini wewe unajua ni nini kanisani kwako hakuna, mpaka watu walalamike. Watu wakinunua kiti moja, wewe unanunua viti kama 20. Watu wakitoa 100, wewe unatoa kama shilingi 1000, mpaka watu walalamike. Siku ya Jumatano ni siku inakuwaga hatari sana wiki hii, maana ndiyo siku ambaye Judas alimsaliti, siku ya betrayal. Na uangalie sana Jumatano kama wewe ndio unakuwaga msaliti ya watu kanisani, maana kutoka Jumatatu unasema watu wamesahau. Uangalie sana isikuwe siku yako ya Wednesday utahesabiwa pamoja na Judas ya kwamba wewe unaenda kusaliti Mwokozi, unasaliti washirika. Kuna watu wanasaliti washirika. Na siku ya Alhamisi ni siku ambayo Yesu aliandaa karamu. Yesu akaandaa karamu na akasema ya kwamba wacha tule, maana hatutakuwa na Pasaka ingine kama hii mpaka tutakapo dunia itakapoisha. Kwa hivyo siku ya Alhamisi ilikuwa ni siku ambayo wiki karibu ishe, na ikawa ni siku ambayo wataweza kumsaliti Yesu na wakamshika na wakamweka chakula chake na wakamnasa na wakampeleka pale mahali ambapo alikuwa kusulubiwa. Na siku ya Ijumaa ndipo ambapo alisulubiwa, na aliposulubiwa siku ya Ijumaa na akaweza akafa, na siku ya Jumamosi akazikwa, na Jumapili naye asubuhi na mapema akaweza kuweza kufufuka. Kwa hivyo nilikuwa nakupeleka tu wiki hii uone ya kwamba hizo siku zote ni za maana kwako. Hizo kama chukua siku moja uone ni nini ambacho hujafanya, kwa sababu hatuna muda, bali wewe ndio ambao utaweza kujipanga na kuweza kuokolewa na Yesu. Kwa sababu uangalie ni siku gani. Kwanza hiyo siku ya Monday uangalie, isikuwe ni siku ambayo wewe huenda kanisani na mawazo yako yako katika biashara. Kuna watu wako kanisani unakuta ya Kwamba mtu ako kanisani lakini anaangalia biashara yake. Ako kanisani, hata watu wanaweza kuwa kanisani na bado wanapika chakula. Mawazo yao yako chakula katika chakula. Mawazo yao yako katika nyumba hajalipa, lakini ako kanisani. Uangalie hiyo wiki ni wiki ya maana, wiki ya huruma, usije ukakutwa. Siku ya leo niko na ujumbe ambao unasema ya kwamba Yesu atakuongezea dhamana. Yesu atakuongezea uwe wa faida. Yesu atakufanya ujulikane. Kuna watu ambao wangejulikana lakini hawajulikani hata siku hii ya leo. Wameonekana kama ni watu hawana maana, lakini najua ya kwamba wiki hii, siku ya leo, ambao niko na ujumbe ambao unasema ya kwamba Yesu atakuongezea uwe mtu ya dhamana, atakuongezea kitu juu. Ni kama vile viazi ikichimbwa katika shamba, wakati inafanywa iwe chips, inafanywa iwe viazi, lakini viazi, lakini inafanywa iwe ya dhamana. Hata siku ya leo ninajua kwamba naye viazi, wewe sasa usikue kama viazi, maana utaenda kuongezewa dhamana. Yesu atakuongezea uwe mtu wa faida, uwe mtu ya dhamana, uwe mtu ya kupendeza, uwe mtu ya kujulikana. Nataka kusoma kitabu ambacho huwa watu wanakijua wakati ya Pasaka, wakati ya mambo ya punda. Katika Mathayo 21, katika Mathayo 21 kuna mahali Yesu alitumana akasema ya kwamba punda imefungwa. Kuna mahali ambapo alisema ya kwamba punda ifunguliwe. Nataka kusema ya kwamba kuna dhamana, kuna mtu ambaye atainuliwa. Sasa sikia Mathayo 21 mstari wa 6. Yesu ameshatumana akasema ya kwamba nendeni mkafungue punda, kwa sababu nataka kuheshimisha huyu punda, nataka kumuinua, nataka ya kwamba hawezi akajulikana. Kuna punda, na sasa punda, usione punda, ona sasa kuna mtu ambaye amefungwa mahali miaka mingi, lakini sasa imefika wakati wake wa kuweza kuongezewa dhamana. Mimi nasema mstari wa Mathayo 21 mstari wa 6 inasema, wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamletea Yesu punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Huyu ni punda ameweza akabeba huyu Yesu. Ninaona ya kwamba watu hawakuona Yesu, watu hawakuona punda, waliona Yesu. Na hata nawe siku ya leo ningependa ujue ya kwamba hata ingawa ulikuwa umepangwa, ulikuwa umefungwa, Bible haijasema alikuwa amefungwa muda gani, na hata wewe sijui umefungwa muda gani, lakini hapa kuna kuongezewa dhamana. Huyu punda alipofunguliwa pale na mtoto wake, Bible inasema kwamba hawakuwa amepandwa na mtu mwingine, lakini Yesu ndiye alikuwa wa kwanza. Bible inasema ya kwamba watu walitandika leso zao, walitoa nguo zao ili punda aweze akapanda juu yake. Kuna watu ambao walikudharau, kuna watu walikuacha wakasema ya kwamba haiwezekani. Lakini nafurahia huyu Yesu ni kwa sababu ya kwamba alipoenda juu ya punda, si ati alibadilisha punda iwe ng'ombe, si ati alibadilisha punda iwe ngamia. Ile kitu alifanya ni hiyo punda venye walikuwa wameidharau wakaweza kuitandikia nguo. Hata nawe siku ya leo, si ati sasa utakuwa mnono, si ati utakuwa mrefu. Jambo lililoko ni kuheshimika. Kama ni kazini watakutambua, kama ni jambo lolote ambalo ulikuwa unafanya, kama ni familia yenu, labda kuna watu ambao hata familia yao watu hawapendi, lakini siku ya leo Bible inasema ya kwamba Yesu alipofungua ule punda na akapanda juu, alimuongezea dhamana. Punda ni ule ule tu, hakubadilisha ati yao akijisaidia kwa nyumba, aliendelea kujisaidia nje. Hakubadilisha hao akikula mkate, punda aliendelea kula nyasi, lakini akawa ni mtu ya punda akaheshimika sana. Hata siku ya leo na wewe nataka ukaweza ukaongezewa dhamana, kwa sababu nakuona venye umelia, sina kuona wewe venye umesoma, uko na certificate zako, lakini bado mpaka saa hii haujapata kazi. Naona wewe umeolewa, umeoa na hujapata mtoto mpaka saa hii. Naona ya kwamba Yesu atapanda juu yako. Hii ndio mwezi, hii ndio wiki ambao ukiamini Yesu anaenda kupanda juu yako, na akishapanda juu yako watu watasema na kweli tumeona. Wewe ambao ulitarajia kuoa na kuolewa, wewe ambao ulitarajia kufungua biashara, sasa si ndio wakati wako. Yesu anaenda, utaonekana utakuwa mrembo. Kuna watu wameshatafuta wachumba. Unakuta ya kwamba wakati mmoja inaleta mpaka confusion, hajui achague nani, hajui kama ni biashara, pesa zimekuja, alikuwa anatafuta 5,000, sasa amepata 20,000, hajui atafungue biashara wapi. Huyu mtu ambaye alikuwa mgonjwa sasa hajui sasa kumefanyika nini, hagonjeki sasa, kwa sababu imefika wakati wa kuinuliwa, wakati ambapo anaenda kutengeneza, kuongezewa faida na kuwa na dhamana. Niko na mtu mwingine hapa ambaye katika kitabu cha Samueli, Ataongezewa dhamana. Kuna mtu ambaye anaongezewa dhamana katika kitabu cha Samueli. Tukiangalia kitabu cha Samueli, kwa sababu kuongezewa dhamana ni kitu ya maana sana. Wewe vile watu wanakujua, kumbe wewe sio hivyo ulivyo. Kuna vile Yesu anapanga maisha yako, kuna vile Yesu anakujua, kuna vile Yesu anakufahamu ya kwamba ikifika wiki hii kama utaamini, vile watu wanakujua hautamalizia hivyo wiki hii na hautamaliza hivyo mwezi huu. Katika Samueli wa kwanza 17, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 26. Hii ni mtu ambaye tunampenda sana, anaitwa Daudi. Na Daudi alikuwa watu walikuwa wamemsahau. Daudi watu wakihangaika hawakujua Daudi anaweza kuwasaidia. Kwa sababu kuna watu ambao wanakuona wewe hauna faida. Watu wanaweza kukufukuza kama vile watu walikuwa wamefukuza hata Jefitha. Lakini baadaye unakumbuka ile story ya Jefitha, alirudishwa nyumbani akiwa mkubwa. Lakini siku nataka tuangalie mambo ya kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Uone venye mtu anaweza kubadilishwa, aweze akaongezewa, awe wa dhamana, awe wa faida, awe wa kujulikana. Kwa sababu hata nawe mahali watu wamekuweka sio pale mahali huko. Vile watu wanafikiria we mchungaji huko, vile mama we unafikiria, vile we mtoto vile mwanayudhi anafikiria, sio vile. Mungu anaenda kukuongezea dhamana, na hakika akikuongezea dhamana hautabaki sawa tena. Sasa nataka uangalie kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Kuna wakati kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Goliathi. Umesikia hiyo story yake sana. Goliathi alikuwa mtu ambaye alikuwa anafanya aibu, alikuwa anaaibisha wana wa Israeli. Maana siku 40 kila siku akitokea ni kuwatusi, kila siku ikifika ni kuwatusi. Lakini siku moja Daudi akajua hii ni nini inasumbuaga watu. Sijui nini inasumbuaga watu. Hapa naweza kupata heshima ndani yake. Hapa Yesu anaweza kuniongezea dhamana. Hata kama watu wanitambui, hata kama mimi nakulaga chakula yenye ni baridi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kuchunga, tunajua hiyo story. Lakini inaweza kuwa imefika wakati wa kuinuliwa. Inaweza. Na sasa sikia maneno hapa, Samueli wa kwanza 17, sikia mstari wa 26. Wakati Daudi alipoenda pale akasikia watu sasa ni vita sasa ndio imechacha na madugu zake wako pale, lakini na yeye ameleta kuwaletea chakula. Daudi akafika pale, mstari wa 26, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo akisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Kwa hivyo kulikuwa na agano ilikuwa imetolewa. Mfalme alikuwa amehangaika, Sauli alikuwa amehangaika sana, akasema yule mtu atamuondoa, kuna ahadi nimetoa, tafadhali. Nimeshasikia mwizi ama muuaji katika nchi, watu wakisema serikali inasema tukipata huyo, yule atakayempata kuna pesa fulani imetengwa. Naye huyu Daudi akasikia, akauliza. Yeye shida yake ilikuwa kuuliza tu, kwa sababu ndugu zangu wakubwa wako hapa na hawaongei. Na kwanza alienda kuuliza, akaambiwa wewe uko na kiherehere sana, hebu rudi. Kuna watu wako na kiherehere. Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba Daudi akauliza, huyu mtu ambaye atakayeua hii kitu atafanywaje? Watu wakamwambia tayari imeshasemwa. Hebu sikia mstari wa 25. Inasema watu wa Israeli wakasema, je, mumemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atamuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kufanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Sasa hivyo watu wakarudia hiyo mstari wa 25 ati ya kwamba yule atakayemuua bila shaka mambo imetayarishwa kwamba ataoa binti, familia yao watakuwa huru, hawatafanya kazi, watakuwa ikula kwa mfalme. Na hata nafurahia siku ya leo, ikiwa wewe utaua Goliath, kuna heshima unaenda kuna kuinuliwa unaenda yani kuna kuongezewa dhamana. Daudi basi akasema haina shida, kama hilo ndio jambo, akajua huyu ninaoa sasa huyu msichana. Mstari wa 49 inasema hivi, mstari hiyo Samueli wa kwanza 17 mstari wa 49 inasema Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Sasa sikia sasa hii maneno. Mambo ilikuwa rahisi sana. Daudi akajua hii ni kama hii ni walkover. Unajua kuna mchezo unaweza kwenda pale kuangalia mchezo uone hii hakuna mashindano hapa. Hii ni kama imeisha. Hii ni kama imeisha. Sasa ukienda hapo mbele katika Samueli wa kwanza 18, Samueli wa kwanza 18 mstari wa 19 na 20, unasikia kwamba yule kwa sababu alipopelekewa Sauli alipopelekewa yule Daudi alisema ya kwamba siwezi nikageuka. Vile tu nilikuwa nimesema ni hivyo, mpatieni firstborn huyo msichana, chukua huyo firstborn, apewe huyo msichana. Hata siku ya leo wewe ambaye ulikuwa haujiwezi, kupitia kwa maombi yako, kupitia kwa vile utakavyoelewa Yesu, utapewa ile kitu ambayo watu wengine hawangepata. Hakuna, haungeweza kuwa msichana wa mfalme, haikuwa kazi rahisi. Lakini Bible inasema ya kwamba akaambiwa, Sauli akamwambia mpeni. In fact Bible inasema ya kwamba mpatieni, mpee huyo firstborn. Lakini mstari wa 20 inasema hivi: Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi, watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Kwa hivyo hata kama alitaka kupeana firstborn, Daudi huyo firstborn hakuwa ndio bibi yake sasa, maana baadhi ya daughters, baadhi ya watoto wasichana wa Sauli, Mikali alikuwa pale na akasema ya kwamba mimi ndio napenda Daudi, huyo ambaye anaua Goliath, yule mtu ambaye ametuheshimisha ni yeye. Kwa hivyo unaona ya kwamba hata kama hakuwa amependeka, lakini unaona ya kwamba hata si firstborn sasa, kuna mwingine huko ndani anampenda yeye, akawa ya kwamba ataongezewa dhamana. Yule Daudi ambaye hakuwa amependeza anapendeza sasa mpaka anapendwa na watoto sasa wa hapo. Sikia sasa kitabu cha Job. Ayubu naye, Ayubu 42. Yani Mungu anakuheshimisha. Ayubu tunajua hadithi yake venye aliteseka. Aliteseka, mali yake ikaisha. Lakini sikia hapa maneno Ayubu 42. Baada ya kuteseka, kumbe Mungu kuna kitu amekuachia ya kukuja kukuongezea dhamana. Kwa hiyo watu walikudharau. Sikia mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba Ayubu 42 mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipomuombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Kwa hivyo unaangalia kwamba Ayubu sasa vile alivyokuwa ameteseka, vile hakuwa na mali, vile mali yake ilikuwa imeisha, Bible inasema ya kwamba akageuza ile mambo ambayo ilikuwa ni aibu, akamuinua juu. In fact watu walikuwa wanakuja kuangalia, huu ni Ayubu mwenye alikuwa mgonjwa, huu ni Ayubu mwenye hakuwa hata na ngamia hata moja. Hata nayo watu watafanya hivyo hivyo tu, maana Yesu anaenda kuongezea dhamana. Kuna mambo ambayo hata kama walikuacha huko ukabaki nyuma, usijali. Kuna watu wanasema tulisoma na ule, tulifanya nini tukawachwa nyuma. Usijali hata siku ya leo, hakuna kubaki umebaki, maana huyu Ayubu inasema ya kwamba akaongezewa mali. Kuna mdhamana ambao Yesu Kristo ana time ufike tu mahali fulani aweze akakuongezea. Kaka, kuna kitabu kingine ambacho singetaka kuacha kusoma. Kitabu cha Samueli. Tukirudi hapo Samueli, kuna kitabu pia napenda pia tusikie mambo yake, kwa sababu hii ni wiki ambayo ningependa uongezewe dhamani. Najua kwamba watu walikuacha, lakini usijali. Siku ya leo Samueli wa kwanza 16, narudi pale Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11 na 12. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11. Sikia sasa. Sasa huyu ni Samueli, ni nabii, ametumwa aende aka anoint ama akafanye mtu pale kwa upako. Lakini Biblia inasema kwamba watoto wakaletwa wote wa Jesse, lakini hawakupatikana hata mmoja. Kwa sababu yule alikuwa aongezewe dhamana, sio wale walikuwa pale mbele. Vile unafikiria watu watainuliwa, sio wale. Wale ambao unafikiria ni hawa, sio hao, ni wewe ukiamini. Sasa sikia mstari wa 11, Bible inasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Mstari wa 12, basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Bible inasema vizuri sana ya kwamba huyu Daudi alikuwa akichunga kondoo. Huyu Daudi alikuwa akichunga kondoo na madugu zake. Ilikuwa imesemekana ndio siku ambaye watu wanaenda kuongezewa dhamana. Watu wakatokea mbele wakisema, wakifikiria ni hawa kulingana na kifua, kulingana na kazi wanaotenda, kulingana venye wanajua. Kuna watu wanajua kuimba nyimbo sana, wengine wanajua maombi sana, lakini Daudi alikuwa pale akichunga kondoo. Watu wote wakaletwa na Samueli akasema hakuna hata mmoja pale wa kuweza kuongezewa dhamana. Kumbe watu wamepita mbele yako, walipita mwaka jana, wamepita mwaka huu. Umeona hapo kumefanyika harusi kwa hiyo boma, umeona hapo watoto wameenda ng'ambo, yule ameingia university, kwako hakuna kitu imefanyika, wamekupita. Lakini siku ya leo sasa wewe ndio wakati wako. Daudi ule mtumishi wa Mungu akasema watoto wako wameisha. Na hata siku ya leo wanauliza, je, hakuna mtu mwingine amebaki katika hiyo kijiji, katika hiyo plot unaishi, katika hiyo familia yenu? Bible inasema ya kwamba Samueli akamwambia, Yese, vijana wako wameisha wote. Lakini akasema kuna mmoja tu ambaye hata sijui kama ako na faida, sijui kama huyu anaweza kuwa ni baadhi ya wale ambao watakaongezewa dhamana. Lakini Bible inasema ya kwamba Bible inasema akasema, teta yeye, tumana aletwe, hata siende peke yake, mwacha aletwe kwa sababu hiyo ndiye amebaki. Na Bible inasema mstari wa 12 ati na alipomuona tu akasema ya kwamba huyu ndiye sasa. Mungu akamwambia huyu ndio nilikuwa nataka sasa aongezewe dhamana, si madugu zake, si madada zake, si mama na si baba, huyu sasa ndio alikuwa amesalia. Na hata nawe siku ya leo, si wewe ndio umetumaniwa siku ya leo, ndani ya moyo wako ukikubali ati wewe ndio umetumaniwa siku ya leo, bila shaka dhamana ni wewe utakayopewa na utafanya Mungu aweze akaheshimika, kwa sababu najua kwamba kuna watu wengi sana ambao siku ya leo kama watakubali Mungu, kama watakubali tu, Mungu ako na sababu ya kuongeza uwe mtu ya dhamana, uweze ukajulikana kwa kampuni unayofanya, katika familia yenu, katika biashara mahali umeweka, katika masomo, katika mitihani ambayo unaenda kufanya. Samueli akamwambia sasa huyu ndio ambaye amewekwa aweze akainuliwa. Katika kitabu cha mwisho ambao nataka kuleta, kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli, kwa sababu kuna ile kuheshimika, kuna ile kuinuliwa. Sasa kuinuliwa, Danieli 3 mstari wa 29, utakuta ya kwamba alipoingia mahali pale Danieli katika moto, Bible inasema ya kwamba Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyetuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomwamini, kwa sababu aliona ya kwamba hawajaungua, kila kitu imekuwa sawa. Kwa hivyo siku ya leo mimi na wewe, wacha uongezewe dhamana. Mungu wa Danieli, Mungu Shadraka, Meshaki na Abednego akawa kuinuliwa. Nami siku ya leo ninajua kwamba hautabaki sawa tena. Wacha Mungu akuongezee dhamana, sio vile ulianza bali ni vile utakavyomalizia. Nataka kufika hapo kwa siku ya leo. Najua kwamba Mungu amekubariki wewe ambao umekuwa nami katika kusikiliza na katika kutazama. Najua kwamba kila wakati tunapokutana na wewe katika hali ya television, najua kwamba Mungu anakusaidia. Kwa hivyo leo wewe unaweza kuwa uko pale hauna dhamana. Rudia maneno haya nyuma yangu, kwa sababu Mungu atakuinua. Rudia maneno haya nyuma yangu na kwa Mungu atakusaidia. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha wokovu, kwenye kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Basi wewe ambao umeokoka siku ya leo, umekubali mahali ulipo, amini ya kwamba Yesu ataweza kukuweka dhamana kutoka siku ya leo, na uweze ukatafuta kanisa ambalo linahubiri Kristo na kwenda mbinguni na kuacha na kutekemea dhambi. Na najua kwamba Mungu atakubariki. Naitwa James Muigai, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na hubiri na kanisa la End Day Revival Ministry, niko Nakuru, na najua kwamba nitakutana na wewe wakati mwingine, kwa sababu niko katika hii city na mahali ambapo tunakufikia. Mungu akubariki na akutende wema. Tutakutana tena next time. Asante na Mungu akubariki. Amen.